Wind of God is moving in this place.
Upepo wa Mungu unatembea mahali hapa.
And I want to promise you that God is going to bless all of us.
Nataka kuahidi kwamba Mungu anaenda kutubariki zote.
I want us to listen to us
Nataka mtusikize sisi
that we may go together.
ili tuweze kwenda pamoja.
God is going to minister to us
Mungu anaenda kunena na sisi
in a very special way.
kwa njia ya kipekee.
We've had a very good worship.
Tumekuwa na ibada nzuri
And we have been led into worship and prayer.
na tumeingizwa katika ibada na maombi,
And so we are here to hear what the Lord says.
na tuko hapa kusikia kile Bwana anasema.
We are reading the book of 2 Samuel
Tunasoma Samueli wa pili
6 verses 10 to 12.
6:10 hadi 12.
Then we will know what the Lord says.
Kisha tutajua kile Bwana anachosema.
We are reading the book of 2 Samuel
Samueli wa pili 6
6 verses 10 to 12.
kuanzia 10 hadi 12.
The Bible says, so David will not remove the ark of the Lord unto him into the city of David.
Biblia inasema,
But David carried it aside into the house of Obed-Edom the Gittite.
basi Daudi hakutaka kuileta sanduku la Bwana kwake mjini mwa Daudi, ila Daudi akalihamisha nyumbani kwa Obed-Edom Mgiti.
And the ark of the Lord continued in the house of Obed-Edom the Gittite 3 months. And the Lord blessed Obed-Edom and his household.
Sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obed-Edom Mgiti muda wa miezi 3, naye Bwana akambariki Obed-Edom na nyumba yake yote.
And it was told to David, saying, the Lord has blessed the house of Obed-Edom and all that pertaineth unto him, because of the ark of God. So David went and brought up the ark of God from the house of Obed-Edom into the city of David with gladness.
Kisha mfalme Daudi akaambiwa ya kwamba Bwana ameibariki nyumba ya Obed-Edom na vitu vyote alivyo navyo kwa ajili ya sanduku la Mungu. Daudi akaenda akalileta sanduku la Mungu toka nyumba ya Obed-Edom mpaka mji wa Daudi kwa shangwe.
Praise be to Jehovah.
Bwana Yesu asifiwe.
We thank God for this time.
Tunashukuru Mungu kwa wakati huu.
And we have read the book of 2 Samuel 6,
Tumesoma kitabu cha Samueli wa pili 6 10 hadi 12,
10 to 12. And we have heard about a small story
na tumesikia habari fupi,
of what happened when David wanted to take the ark of God unto the city of David.
na tunaona kwamba kilichofanyika wakati Daudi alitaka kulichukua sanduku la Mungu hadi mji wa Daudi,
And at that time, he had no opportunity to take it into the city.
na wakati huo hakuwa na nafasi ya kuipeleka katika mji,
And he had to take it to the house of Obed-Edom.
ilimbidi aipeleke katika nyumba ya Obed-Edom Mgiti.
I don't know how, even when I'm pronouncing the name of that man right.
Mimi sijui kama ninalitaja hilo jina la mtu huyo vizuri,
But I am going to talk about the house of unstoppable blessings.
lakini nazungumzia nyumba ambayo ina baraka zisizozuiliwa,
The house of unstoppable blessing.
nyumba ya baraka zisizozuiliwa.
And it is my prayer today
Na ni ombi langu leo
that God will make us
kwamba Mungu atatufanya sisi
be a house of unstoppable blessing.
tuwe nyumba ambayo ina baraka zisizozuiliwa, kwamba hata adui akija
That even when the enemy comes trying to reverse the blessings of God,
akitaka kurudisha nyuma baraka za Mungu,
he will have no opportunity to reverse it.
hata kuwa na nafasi ya kuregesha nyuma,
Because we are the house of unstoppable.
kwa sababu sisi ni nyumba isiyozuiliwa.
Listen to me, the child of God.
Nisikize mtoto wa Mungu,
You need to be a house of unstoppable blessing.
unafaa kuwa nyumba ya baraka zisizozuiliwa.
The Bible says, when Obed-Edom received the ark of God,
Biblia inasema wakati Obed-Edom alipokea sanduku la Bwana, alikuwa katika uwepo wa Mungu, alipokea Mungu mwenyewe kwa nyumba yake, na vitu vikaanza kufanyika.
he received the presence of God. He received God himself in his house. And things begin to roll up. Praise be to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
Unstoppable blessings are sovereign.
Baraka zilizozuiliwa Na utawala
and irreversible,
haziwezi rudishwa nyuma
and they can't be hindered.
na pia haziwezi zuiliwa.
The ark of God
Sanduku la Bwana
symbolized tangible presence of God.
inadhihirisha uwepo wa Mungu ambao unaweza guzwa.
The ark of God symbolized tangible presence of God.
Sanduku la Bwana inathibitisha uwepo wa Mungu ambao unaweza kuonekana.
Today we are talking concerning the house of unstoppable blessing.
Leo tunazungumza kuhusu nyumba ya baraka zilizozuiliwa.
I know the enemies from your land and your people
Ninajua adui kutoka nyumbani kwenu na watu wenu
have tried to stop your blessings.
wamejaribu kuzuia baraka zako,
But I'm here to say and declare
lakini niko hapa kusema na kutangaza
that when you have the presence of God in your house,
kwamba ukiwa na uwepo wa Mungu katika nyumba yako,
He will make you unstoppable.
atakufanya huwezi zuiliwa.
Whatever the enemy will throw at you,
Chochote adui ataweka mbele yako,
God will still bless you.
Bwana bado atakubariki.
You will lose one job, another one will come, because you are unstoppable.
Utapoteza kazi moja na nyingine itakuja, kwa sababu hauzuiliki.
You will build a house, another one breaks.
Utakuwa kwa nyumba na nyingine inakuja, Mungu ataleta nyingine, kwa sababu wewe hauzuiliwi.
God will bring another one because you are unstoppable. Unstoppable blessing can never be reversed.
Baraka zilizozuiliwa Yesu leo hii haitabadilika.
It cannot be changed. Somebody say, hey!
Mtu aseme hey!
Being a house of unstoppable blessing.
Kuwa katika nyumba ambayo baraka zilizozuilika.
I love when Isaac was blessing Esau and Jacob.
Ninapenda wakati Isaka alipokuwa anabariki Esau na Yakobo,
Then the woman who is the wife to Isaac tells Jacob what to do.
mwanamke ambaye ni mke wa Isaka anamwambia Yakobo cha kufanya.
Then Jacob comes and carries all the blessings.
Yakobo anakuja anabeba baraka zote,
And then Esau comes and tells the father,
na Esau anakuja anamwambia baba,
even a little has not remained.
hata kadogo kajasalia.
It was irreversible.
Ilikuwa haiwezi rudishwa, ilikuwa haiwezi rudishwa nyuma, haingebadilishwa.
It was irreversible. It could not be changed. There are principles, three principles of unstoppable blessing.
Kuna kanuni za baraka ambazo hazizuiliki.
I am about to conclude.
Karibu ninamalizia.
And when I conclude, I invite the man of God.
Nikimaliza nitamleta mtumishi wa Mungu.
Three principles of unstoppable blessings.
Kanuni tatu za baraka zilizozuilika.
Divine presence.
Uwepo wa kiungu, uwepo wa Mungu.
Divine presence. For you to have unstoppable blessing,
Wewe ili upate baraka ambazo hazizuiliki, unahitaji uwepo wa Mungu.
you need a divine presence. When you operate in the divine presence,
Ukiwa unafanya kazi katika uwepo wa Mungu,
you are sure of unstoppable blessing.
uko na uhakika wa baraka zilizozuilika.
Another one, another principle, obedience to God's word.
Ya pili, kanuni ya pili, unyenyekevu kwa kazi ya Mungu.
You cannot own unstoppable blessings
Hauwezi miliki baraka zilizozuilika bila kunyenyekea kwa Mungu.
minus obeying God. And another thing, evidence of blessings.
Ya tatu, thibitisho ya baraka.
When you are blessed, you don't need to announce.
Wakati umebarikiwa, hauhitaji kutangaza.
People and the surrounding will announce you.
Watu na wanaokuzunguka wao watatangaza.
And we are going to see it in verse 12.
Na tunaiona katika mstari wa 12.
When the people who are around Obed-Edom saw what was happening,
Wakati watu waliokuwa karibu na Obedi Edomu walipoona,
they ran to David and told David that Obed-Edom has been blessed
walikimbia kwa Daudi na wakamwambia Daudi kwamba Obedi Edomu amebarikiwa pamoja na watoto wake, pamoja na wale wanaomzunguka.
together with his children, together with his surrounding. It is my prayer this day that God is going to release
Ni ombi langu leo hii kwamba Mungu anaenda kuachilia baraka isiyozuilika
unstoppable blessing that will affect even your children, that will affect your family, that will affect your career, because it is unstoppable.
ambayo itaathiri hata watoto wako, ambayo itaathiri familia yako, ambayo itaathiri pia uchumi yako, kwa sababu haizuiliki.
Unstoppable blessings.
Baraka zilizozuilika
manifest in a unique way.
zinadhihirika kwa njia ya kipekee.
God releases unstoppable blessings
Mungu anaachilia baraka zilizozuilika kwa wale wanaomtii.
to those who honor him. You need to honor God.
Unafaa kumheshimu Mungu.
You need to honor God to carry unstoppable blessings.
Unafaa kumheshimu Mungu ili ukabebe baraka zilizozuilika.
When God blesses a man,
Wakati Mungu anabariki mtu, hakuna mtu anayeweza kufunga.
no one can disapprove. No one can disapprove.
Hakuna mtu anayeweza kutupilia mbali.
If God wants to bless Baba Debo now,
Mungu akitaka kumbariki Baba Debo sasa,
whether I stand in this way,
mimi hata nikisimama kwa njia yake siwezi kuziondoa kwa sababu haizuiliki.
I cannot disapprove because it is unstoppable. Praise be to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
No one can stop the blessing of God.
Hakuna mtu awezaye kusimamisha baraka ya Mungu.
You need both spiritual
Unahitaji yote kiroho na baraka ya kimwili.
and physical blessings. Live a life that pleases God,
Ishi maisha yanayompendeza Mungu
and you'll enjoy unstoppable blessing.
na utasherekea baraka zilizozuilika.
The blessings of God are undeniable.
Baraka za Mungu hizo haziwezi nyimanwa.
It is evidence.
Hiyo ni wazi, zinaonekana.
It is seen. The blessings of God will affect you
Baraka za Mungu zitaweza kukudhuru kiroho, kimwili na pia kwa rasilimali.
spiritually, physically, materially. Let me say again, the blessings of God will affect you spiritually, physically, and materially.
Wacha niseme tena, baraka za Mungu zitakuadhiri kiroho, kimwili na pia kirasilimali.
Let me go to real life.
Wacha niingie sasa kwa maisha.
Let me go to real life.
Wacha niingie kwa maisha ya kawaida.
When you are blessed spiritually, even your sermon
Ukiwa umebarikiwa kiroho, hata mafundisho yako yataanza kubadilika.
will begin to change. When you are blessed physically, even your dressing will change.
Ukiwa umebarikiwa kimwili, hata mavazi yako yatabadilika.
When you are blessed physically, even the hotels that you enter will affect your life.
Ukibarikiwa kimwili, hata vitu ambazo unazingia itabadilisha.
When you are blessed materially,
Ukiwa umebarikiwa na rasilimali, hata gari unaloliendesha litabadilika, kwa sababu haiwezi kuzuiliwa.
even the car that you drive, it will show it because it is unstoppable. It is unstoppable.
Haiwezi kuzuiliwa.
Walking with the ungodly can deny you unstoppable blessing.
Kutembea na wasio na Mungu inaweza kukunyima baraka zilizozuiliwa.
Reference
Mahali tunaelekeza mfano,
Psalms chapter 1 verse 1 to 5.
Zaburi 1:1-5.
You don't need to sit in the council of ungodly.
Hauhitaji kukaa katika vikao vya wasioamini.
And when you sit in their council,
Ukikaa katika vikao hivyo, unajinyima mwenyewe baraka zilizozuilika.
you deny yourself unstoppable blessing. When God blesses you with riches,
Mungu akikubariki na utajiri,
there is no sorrow.
hakuna majuto.
The Bible says the blessings of God added no sorrow.
Biblia inasema kwamba baraka za Mungu haziongezi majuto.
That is in Proverbs 10.
Hiyo ni Proverbs inaitwaje kwa Kiswahili?
Methali aya yake ndogo 22.
Methali 10, hey! 22.
The Bible says that the blessings of God added no sorrow.
Biblia inasema kwamba baraka za Mungu haziongezi majuto.
Now let us go back to the scripture.
Wacha turudi katika maandiko.
We have wrote all the points.
Tumeandika dondoo zote.
The Bible says that now David took the Ark of the Covenant
Biblia inasema kwamba sasa Daudi akachukua sanduku la Bwana
and he took it into the house of Obed-Edom.
na akaipeleka kwa nyumba ya Obed Edom.
Obed-Edom received.
Obed Edom akaipokea.
Obed-Edom received the Ark of God.
Akapokea sanduku la Bwana.
He never asked for a place to place it.
Yeye hakuuliza mahali pa kuliweka.
He placed it inside his house.
Yeye akaiweka kwa nyumba yake.
And when he placed it inside his house, the blessings of God, it began to affect.
Na alipoiweka kwa nyumba yake, baraka za Mungu zikaanza kuonekana, zikaanza kuathiri maisha yake, familia yake, watu wake, mpaka
It began to affect his life, his family, his people. It is until the people who are around
watu waliokuwa karibu
Went to the King David and said to the king that the house of Obed-Edom has been blessed.
Wakaenda kwa mfalme Daudi na wakamwambia mfalme kwamba nyumba ya Obedi Edomu imebarikiwa.
It is my prayer, because you carry the presence, because you carry the presence, because you carry the presence.
Ni ombi langu, kwa sababu unabeba uwepo, kwa sababu unabeba uwepo, kwa sababu unabeba uwepo.
No witchcraft manipulation, no attack from the devil will stop the blessings of God.
Wacha sio tu ile ya kuingiliwa, hakuna ile inatoka kwa shetani itakayozuia baraka za Mungu.
You will be unstoppable.
Hizo hazizuiliki.
You will be unstoppable.
Wewe hautazuilika, hautazuilika, haijalishi kitakachofanyika.
You will be unstoppable. No matter what happens, be a house.
Sikiza, nyumba juu ya nyumba, kuwa nyumba ya baraka zisizozuilika.
Be a house. Be a house of unstoppable blessing. You can make yourself a house.
Unaweza jijengea nyumba.
I want you to tell to yourself.
Nataka ujichukue mwenyewe.
I want you to tell to yourself that God make me a house of unstoppable blessing.
Nataka ujiambie kwamba Mungu, nifanye nyumba ya baraka zisizozuilika, kwa sababu kuna watu waliobarikiwa
You know there are people who are blessed that even when you deny them a contract,
kwamba hata ukiwanyima kandarasi
they go to the next door.
wanaingia kwa mlango unaofuata
Then they write a contract.
na pia wanaandikiwa kandarasi.
I pray that that will be your portion.
Ninaomba hiyo iwe sehemu yako, hiyo iwe sehemu ya watoto wako, hiyo iwe sehemu ya familia watu wako.
That will be the portion of your children. That will be the portion of your people. It doesn't matter who I'm talking to.
Haijalishi unayozungumza naye, lakini Mungu, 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 unambeba Mungu, unambeba Mungu.
But God, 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 you carry God. You carry God. You are unstoppable.
Wewe